Mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumzie michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan, fans reporter, unanipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hii ni Beca Onlinetv, pia unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Niko na Mwakitalima, shabiki lialia wa klabu ya Simba. Kubwa kabisa ni kuzungumzia kuhusiana na sajili ambazo wamekwisha kuzifanya Kevin Nashon, lakini pia Nathaniel Chilambo kutoka Azam FC. Bana Mwakitalima, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Mambo yanakwenda.
Sajili umezipokeaje? Tukianza na usajili wa Kevin Nashon.
Usajili mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Simba wamejaribu kupointi vijana ambao ni wazawa. Wanakuja kucheza kwenye klabu kubwa. Niseme tu kwamba wamekuja kupambania kwa sababu wamekuja kupambana na namba. Mfano ukianza na Kevin Nashon anakuja kupambana pale, kuna anacheza kiungo, kuna viungo wako pale, kuna kina Yusuf Kagoma wapo. Kwa hiyo mtu unapokuja kwenye klabu kubwa namna hii, huja upambane. Usijione wewe kwamba tayari ushafika kwenye klabu kubwa, basi wewe uonekane wewe ndio mkubwa kuliko wengine. Mpira wa sasa hivi unahitaji labda niseme mpira wa sasa hivi ndio maisha yako ya mpira. Unapopambana ndipo wewe unapoonekana bora labda hata kwenye vilabu vingine vya nje. Lakini ukitegemea kwamba nacheza Simba ndio zilikuwa ndoto zangu kucheza mpira Simba, hapana. Sasa hivi watu waondoke kwenye ndoto kwamba ilikuwa ndoto yangu kucheza mpira Simba. Sasa hivi ubaki na ndoto yangu ilikuwa kucheza Simba na kuendelea mbele zaidi na kupata mafanikio makubwa.
Unavyoongea ni kama unatilia shaka sajili ambazo zimefanyika.
Sitilii shaka sajili kwamba wachezaji waliokuja waje wapambanie namba. Waje wapambane namba. Umeelewa? Hii ni timu kubwa. Vilabu hivi vikubwa hapa nchini sasa hivi ni vilabu vitatu vikubwa. Simba Sports Club, Azam FC na wengine. Ndio vilabu vikubwa. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuja kucheza kwenye vilabu vikubwa lazima na wewe sasa umeshatoka. Yaani tuseme kama ni mature tunasema unatoka kwenye ujana unaingia kwenye utu uzima. Kwa hiyo hawa wanakuja wapambane kama ilivyokuwa kwa Nickson Kibabage. Tayari ameshaingia kwenye mfumo. Sasa Kevin Nashon pamoja na mwenzie na hao wengine wanaokuja wajitahidi wafike kwa Steven Barker, waingie kwenye mfumo wa Steven Barker.
Unamwona Kevin Nashon akiwa mbadala sahihi wa Yusuf Kagoma endapo Yusuf Kagoma akipata changamoto yoyote?
Naam. Anaweza akavaa viatu vya Yusuf Kagoma. Japo kuwa hauwezi ukawa kalba yote ile vile vile kwamba alivyo Kagoma basi na Kevin Nashon atakuwa hivyo. Hapana.
Watu wanasema wanafanana, hawana tofauti.
Hawana tofauti. Kama hawana tofauti basi ni Kurwa na Doto. Hiyo mimi nitaipenda zaidi kwa sababu Kevin Nashon nimemuona akiwa anacheza na timu yake, bado sijamuona akiwa anacheza na mnyama Simba. Kwa hiyo ninamwambia tu dogo apambane, tunataka sisi bato. Unajua unapokuwa kiungo kama Engineer Tadeo Lwanga, unapokuwa kiungo kama Jonas Gerald Mkude, unapokuwa kiungo kama Ramadhan Leni, unapokuwa kiungo kama nani mwingine niseme, kulikuwa na mtu Justice Majavi. Yani uwe kiungo. Tunasema Simba imepata kiungo bora. Lakini sio Simba imepata bora kiungo. Simba imepata kiungo bora. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba watulie, tuendelee kuisupport timu yetu. Naamini sajili ya sasa hivi tukutane tu msimu wa 2026-27.
Usajili wa Nathaniel Chilambo umeupokeaje?
Nao nimeupokea kama wa Kevin Nashon, na anakuja naye kupambana, anakuja kwenye timu kubwa. Niwaambie tu wakina bwana mdogo hawa, wao ndio wakulitetea taifa lao kwa nyakati za usoni, kwa sababu hatutotegemea mchezaji anayecheza Ulaya aje aichezee timu ya taifa. Tunahitaji hao wachezaji wetu hawa tulio nao ndio wawe wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana viongozi wa Simba kuwachukua wakina bwana mdogo, wakina Chilambo, wakina Nashon, wanakuja Kuitengeneza Simba ya baadaye.
Upande wa pili wanasema mnachukua wachezaji wa kawaida, wachezaji ambao katika vilabu vyao ambavyo wametoka walikuwa na ni machaguo ya pili, wachezaji ambao wanakaa benchi.
Sawa, hata Kibabage naye alikuwa ni wa kawaida tu, lakini ndio huyo. Hata Anthony Mligo tulipomchukua pale na Mungu, naye alikuwa wa kawaida tu. Wengi walikuwa wa kawaida. Hata Kibu Dennis tulipomtoa Mbeya City, naye alikuwa wa kawaida.
Kibu alikuja na goli 8 lakini.
Sawa, tunawachukua hawa wa kawaida, wanakuja kukutana na mwalimu Stephen Barker. Hakuna mtu aliyezaliwa na kipaji. Hakuna mtu amezaliwa na kipaji. Watakwenda kukutana na mwalimu wa mpira, atawafundisha mpira, watakuwa bora zaidi. Kama Kevin Nation, si amechezea national team. Sasa unasemaje mtu wa kawaida, mtu wa national team? Ogopa mchezaji yote anaitwa national team ni mchezaji mkubwa. Mchezaji yote anaitwa national team ni mkubwa. Kama mchezaji anacheza national team basi sio mkubwa. Yeah. Mbona nao wanachukua wa kawaida tu?
Yupi wa kawaida kwao?
Si kama huyo aliyemtoa Singida, mbona naye wa kawaida tu? Sijui Singida, sijui wapi huyo.
Fountain Gate.
Naye mbona wa kawaida tu?
Chuga Boy.
Ni wa kawaida tu.
Hakutishi Chuga?
Ana maajabu gani?
Ndio mchezaji mdogo ambaye amefunga magoli mengi kwa msimu ulioisha.
Amechukua kiatu.
Hamna, sema funga magoli mawili tu.
Kafunga magoli mangapi?
Mawili.
Mimi najua unaniambia kafunga magoli 10.
Mchezaji mdogo kufunga magoli mengi.
Ana miaka mingapi?
18.
Beki wangu, tukizungumza wachezaji wadogo, niulize beki wangu.
Kibaila au?
Beki wa timu ya taifa ya vijana ana miaka mingapi?
Mbegu.
Mbegu ana miaka mingapi?
Chini ya umri wa miaka 17.
Mbegu ana miaka mingapi? Mkiniambia mchezaji ni mdogo amekwenda kusimama kwenye timu ya taifa. Msizungumze tu kusema mnazungumza. Katika ligi hii mchezaji mwenye umri mdogo ni Mbegu, na amekwenda kuisimamia timu ya taifa ya umri wa miaka chini ya miaka 17.
Hajafunga sasa Mbegu.
Sio swala la kufunga. Yule ni beki. Angekuwa striker angefunga magoli mengi sana. Na sasa hivi anahitajika na vilabu vya Ulaya. Wanamtaka vilabu vya Ulaya. Mimi nawaona viongozi wa Simba wachukue mpunga tu. Kwa sababu sasa hivi tuna mabeki mpaka wale waliokuwa kwenye injury wamerudi. Tuna Nangu, tuna Hamza, tuna Ture, alafu tuna Rushain, tuna mabeki, tuna ukuta.
Kwa hiyo Mwakitalima, tukizungumza sasa football kweli kweli, usajili wa Chuga Boy kwenda Yanga hujakushtua?
Haujanishtua kitu kwa sababu ni wa kawaida tu kama sajili zingine. Ni wa kawaida tu. Haya, ngoja nikwambie kitu. Katika sajili zetu hizi tuepuke sana miemuko na majina haya. Unamsifia mchezaji, wenzetu wanaongoza sana kwa kuwasifia wachezaji. Waliwahi kumleta mchezaji wakasema yule, yani Drogba anasubiri. Lakini alivyofika hapa hata msimu umeisha alikuwa na magoli mawili sio matatu, striker. Umeelewa? Waliwahi kuniletea striker, walimsifia, alikuwa anaitwa Davis Mwape. Ndio aliwahi kutufunga, lakini alimaliza msimu. Kwa hiyo mimi niseme tu, sisi Simba hawasajili kwa miemko. Wamekaa, wametafakari, wamekaa na mwalimu wao, naona wanamsajilia mwalimu. Mwalimu amekuja hajasajili, anasajiliwa. Kwa hiyo naye mwalimu atakapofika kwenye dirisha dogo atataka naye wachezaji wake. Kwa hiyo sisi tuyaache, kila mtu asajili, kila mtu aplay part yake, tutakutana ukumbini.
Bana, nimeona Simba mnasukuma kete kwa Peter Shalulile.
Haya ndi maneno tu nimeona mtandaoni.
Utamani aje Simba?
Ikiwezekana, kuna mtu asiyemtamani mchezaji mzuri? Mimi namtamani hata Shalulile atuelewe. Sio Shalulile tu. Mimi nilikuwa namtamani hata Christopher Patience Sest Mabululu. Na nilikuwa namtamani vile vile.
Tuwe Simba.
Yani mimi ngoja nikwambie, mimi striker yoyote ambaye yani napenda sana kumfananisha Meddie Kagere. Unajua Meddie Kagere lile bull striker. Yani yule jamaa nikipata mastriker wenye kalba kama ya Meddie Kagere, huwa mimi roho yangu inafukunyuka. Yani napata kimuhemuhe. Yani nakuwa kama pale ikuani anapotoa pepo kwa mtu anahangaika, basi mimi nikiliona striker Unakutana na striker kama Meddie Kagere, huwa kichwa changu kinapata moto sana. Kwa hiyo mimi mfano kama Simba wakisema leo hii hapa Peter Shalulile, aye, basi kuna nini tena?
Kwisha habari.
Kuna nini tena? Watoto wa mjini wakwambia goodbye.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Bana, mimi niseme tu, niwape tu neno moja wana Simba kwamba tuachane na propaganda za maneno ya watu. Sasa hivi tuisimamie Simba yetu, tusimame na Simba yetu, tuishangilie Simba yetu, tuipende Simba yetu. Mazuri mengi yanakuja.
Bana, kabla sijaondoka nimekumbuka jambo moja.
Ndio
Ratiba ya ligi imetoka, Simba na Yanga mnakipiga uwanja huo mmoja, uwanja wa Uhuru Stadium.
hili nililijua.
Mtakaa
Mimi nililijua. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuomba ule uwanja, lakini wenzetu nao wameomba uwanja. Tutacheza hapo
safari ya muondoke.
hapo, tutabanana hapo hapo. Ukiweka mguu tunaweka, ukitoa tunatoa. Yaani tripui tunao hapo.
Mambo yakiwa magumu
Hakuna cha mambo magumu. Hata mambo yakiwa magumu, kwani kuna uwanja mmoja tu huru?
mnakimbilia KMC au Meja.
Tutaangalia, tunaweza tukaenda hata Meja Isamuhyo. Lakini mimi sasa hivi nilitamani sana hata tungeenda na Ngwanda, sijaona.
Msimu huu
Tuhamishie timu yetu tuweze tukakae Mtwara.
watu wao wanasafiri.
Sisi hata ukituhamishia kule, mashabiki wa Simba sisi hatuna namba mbamba. Kutoka hapa kwenda Mtwara tunaondoka asubuhi tu. Ukiondoka saa 12 asubuhi, saa 8 huko Mtwara. Saa 10 gemu, ukimaliza gemu unageuka Dar es Salaam asubuhi unaingia kazini kama kawaida. Yaani sisi hatuna shida. Hata wangetupeleka Rwanda, sitakwenda kuangalia mechi. Unajua, ngoja nikwambie uzuri wa mashabiki wa Simba. Sisi kuifuata timu ilipo hatuna shida. Pesa zetu sio shida zetu. Sio shida zetu, ni pesa tu. Ndio maana Waswahili wanakuambia tumia pesa ikuzoee. Nikutolee mfano, imetoka ratiba ya ligi. Simba tunaanza kucheza mechi Bukoba. Tukitoka Bukoba tunaenda Mwanza. Tukitoka Mwanza tunakuja Singida. Singida Dar es Salaam. Wekundu wa Terminal kupitia tawi lake na Terminal Safari. Tayari tumeshaanza mchakato sisi. Yaani ina maana unaondoka nyumbani ni siku 12 haupo nyumbani.
Yaani Kagera, Mwanza, Singida, Dar es Salaam.
Sisi ni watu wa safari. Kosta yetu ina watu kosta zetu mbili zina watu 48, tunakwenda zetu. Yaani sisi ndio tulivyo. Niwaambie tu, wekundu wa Terminal, Terminal Safari, safari ipo. Safari hapa tunaondoka tarehe 14 kwenda Bukoba. Tutarudi hapa Dar es Salaam tarehe 23.
Kagera wa moto, lakini Kagera
Tutakutana huko huko. Simba nao wa moto vile vile.
na huwa anawapa mechi ngumu kweli kweli.
Ilikuwa zamani, sio sasa. Alikuwa anatupa mechi ngumu Kagera Sugar zamani, sio sasa.
Kwa sasa hivi mtatoboa.
Sasa hivi hatutomwacha mtu salama yoyote.
Kagera ajipange.
Kagera ajipange, Pamba Jiji ajipange, sawa, ajipange Singida,
Na Singida ajipange.
wote wajipange, wote naenda kuwapiga nyumbani kwao. Yaani nakwenda kule narudi na pointi 9 hapa, nakwenda kule narudi na pointi 9, na wakusanya wote.
Unakusanya zote.
Yaani hata wawe vizuri vipi, shughuli iko pale,
Kija dao unacheza na Azam, ukimaliza Azam Yanga.
vyovyote wanavyotaka, yoyote anayetaka. Huyo Azam hata simsimulishi, alisema anahamia Zanzibar, hajahama tu, ahame.
Bado yupo.
Maana watu wakifungwa na Simba tu wanataka kuhama, watu wanawekewa hela. Mimi nawaambia jamani, kila mtu atapewa dozi atakayo kutokana na maumivu alionayo, tutamtibu kutokana na ugonjwa alionao. Simba inakuja, Simba ya moto, Simba bora, Simba inakuja. Anicet Oura yupo, hajauzwa. Nimeona kwenye mitandao anaandika tu Anicet Oura kauzwa, mara sijui mpima umri mwenye kipimo chake kauzwa. Libasse Gueye yupo, mwalimu wa mpira Clatous Chota Chama yupo, yani wapo. Alafu kuna mashine moja ipo, tulieni, kuna mashine ipo wanajua.
Sawa, shukrani.
Hai bwana, tukutane msimu wa 2026 27, mwanzo mwisho. Ilipo Simba tupo, hatumwachi mtu, tutapambana mwanzo mwisho.